إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi watu waja wa Allahu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale maamuru ambayo ametupa sisi waja wake na kuacha yale ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ameona kwetu sisi hayana faida akatukataza. Na kuhusieni katika mambo hayo kama vile ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu vile vile. Na wala mtu asidanganye bure kwamba yeye atakuwa ni mchaji sana, ataingia kwenye gurupu la wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza katika kitabu chake, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kuna alama kwa wale ambao watamuogopa Mola wao hapa duniani, kuna alama ya kufaulu mbele ya mkutano mkuu utakapofanyika huko yaumul qiyama. Kuna wengine siku hiyo watafaulu, kuna wengine siku hiyo watakula hasara. Wale ambao watabahatika kula hasara atasema ya laitani kuntu turaba, afadhali leo hii mimi ningelikuwa mchanga kabisa kabisa. Tudasu bil aqdam, mchanga ambao unakanyagwa kabisa kabisa kwa miguu, kuonyesha kwamba ni kitu cha dharau sana. Wale ambao wanajidanganya nafsi zao kumdharau Mola wao, Siku ya mkutano huo na yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala atapuuzilia mbali wale ambao wameona kitabu cha Allahu Subhanahu wa Ta'ala chochote lolote kwao, bali washughulike na mambo ya mipira, mambo ya wasanii. Iko siku na wao watakuja kuyatamania haya mambo ambayo aliyazungumza Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake. Watatamania angalau siku moja warejeshwe, waje wafanye mema yale ambayo walikuwa hawayafanyi kabisa katika ulimwengu. Lakini Allahu Subhanahu wa Ta'ala maamuzi hayo kuwarejesha hayatakuweko kabisa kwa wao, kwa sababu lau ruddu la'adu lima nuhu anhu, hata kama mtu mathalan itokezee nafasi ya kurejeshwa hapa duniani baada ya kufa, arejeshwe tena aje atende mema kwa mawazo yake, basi Mwenyezi Mungu anasema hata kama watarejeshwa watafanya yale yale makosa waliokatazwa. Sasa asidanganye mtu bure kwamba yeye ataifikia nafasi ya uchaji, nafasi ya kumuogopa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nafasi ya sala yake kumkataza na machafu. Asijidanganye mtu bure kama hatokaa kitako pahala akayasoma maneno ya Mola wake. Na ukaaji wenyewe pia wanawachuoni wamezungumza kwamba mtu anapokaa akasikiliza maneno ya Mola wake, kwa kuwa ni maneno ya thamani sana, maneno ambayo lau Allahu Subhanahu wa Ta'ala anzalahu ala aljibali, angaliyateremsha maneno hayo kwa majabali, anamwambia mtume wake la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi, basi ungaliona Muhammad majabali hayo yananyenyekea na kuvunjika kabisa, kuvurugika unga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumwogopa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo majabali hayana ustahamilivu ya kuyabeba maneno hayo. Wachilia mbali majabali, hata mbingu vile vile hazikuwa na ustahamilivu wa kubeba maneno hayo, lakini pia vile vile ardhi hazikuwa na uwezo wa kuyabeba maneno hayo. Fasakharahu Allahu ala qulubi bani adama jam'aa, Mwenyezi Mungu bihikmatihi, kwa hikma yake iliyokwenda mbali mno, na kumtaka kiumbe wake asiyakaingia katika moto wa Jahannam, maneno hayo ndo akayadhalilisha, akawa mtoto mdogo kabisa ana uwezo ya kuwasoma maneno hayo, mtoto mdogo kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametengeneza vitu vya kuweza mwanadamu awe na ustahamilivu wa kubeba maneno hayo, akadhalilisha kabisa kabisa kwa mwanadamu maneno hayo, akawa ana uwezo wa kuwasoma. Na hufika wakati mwanadamu huyo atakapoyasoma na akayaelewa maana yake, hufika wakati mwanadamu hastahimili, analia ndani ya swala. Wakati mwingine amekaa chumbani siri, maneno hayo hayakubali, anamwaga machozi kwa kupitia maneno hayo, kwa sababu ni maneno mazito mno. Enyi ndugu Waislamu, kwa hakika tujitahidi kuipitia sheria ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi, ikiwa inafuatiwa na kitabu chake ambayo Qur'ani al-Karim, maneno yake. Lau Mwenyezi Mungu asingali yadhalilisha maneno hayo, mastataa ahadun min khalqihi an yatakallama bikalami rabbih subhana, asingeweza hata mmoja katika viumbe wake Mwenyezi Mungu kuzungumza maneno yake, asingeliweza. Maneno hayo wakati yalipokuwa yanateremka huko mbinguni, Mwenyezi Mungu anazungumza kabisa, Basi malaika wote mbinguni wanazimia kabisa kabisa. Wa kwanza kuzindukana Jibril, halafu wanafuatia wengine, wanamuuliza Jibril, madha qala rabbukum, Mola wenu amezungumza nini? Qalu alhaqa, alichokizungumza ni ukweli mtupu. Basi maneno hayo ili kutolewa fafanuzi, wanawachuoni wakaistimbat, wakafanya upekuzi mkubwa sana, wakatoa utambuzi wa kutambua maneno hayo, wakaandika vitabu vingine vya fiqhi, vingine vya tafsiri, vingine vya hadithi, vingine vya tauhidi, vingine vya aqida, vingine vya mirathi, vingine vya historia. Wamechimbua maneno hayo kupitia Qur'ani al-Karim. Miongoni mwa hivyo vitabu ni hichi ambacho tunakisoma cha al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala. Tukiwa tuko katika mlango ambao sala inabatilika kwa maneno ambayo atazungumza mtu ndani ya ibada ya sala ambayo hayamo, na kushughulika na shughuli ambazo hazimo ndani ya ibada. Na katika darasa iliyopita tulisema unaweza kabisa kabisa ukashughulika ndani ya sala na pirika nyingine ambazo limaslahatiha, kwa ajili ya faida ya hiyo sala, pia sala inakuwa bado ipo, haibatiliki. Tukazungumza katika darasa iliyopita kama vile mtu akiwa na swali na ahli yake anarudisha nyumbani, akaenda akamfungulia mlango, lakini pia vile vile kumuona mtoto anachezea kitu cha hatari akaenda kikichukua huku akiwa yumo ndani ya ibada ya sala. Hizo ni katika faida ambazo zinapatikana kwa mtu ambaye anaswali na swala yake haibatiliki, ni katika shughuli ambazo zinafanywa, lakini swala inakuwa imebakia pale pale, sharti lake asiseme tu. Tukaenda tukafika katika nambari moja chini, maneno ambayo anasema wa amma tarku ma lam yakun sharta, ama kuacha mtu mambo ambayo si katika masharti ya hiyo ibada ya swala, wala ruknan, wala akaacha katika mambo ambayo si nguzo, min alwajibati, katika mambo ambayo ya lazima kuchungwa ndani ya ibada ya swala. Fala tabtulu bihi as-salatu, kwa namna hiyo maneno hayo au vitendo hivyo ambavyo atavifanya yeye, sala yake inakuwa haibatiliki kwa kuacha moja katika nyanyibu za sala, katika mambo ambayo ya lazima atakiwa kuyafanya yeye, sio zile ambazo tumezipita, basi sala yake inakuwa mtu bado ipo. Liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, la yuathiru adamuhu, hayo masharti mengine haya athiri ibada ya sala, fi adamia, kwa kule kukosekana kwake, fi adamia, katika kukosekana ndani ya ibada ya sala. Yakitoweka kabisa masharti hayo ambayo hayabatilishi sala, lakini iwapo mtu atafanya, yanazidisha ibada yake ya sala na daraja inakuwa ni kubwa zaidi kuliko nyinginezo, inakuwa hana madhara sana. Bal haqiqatul wajibi, bali ule uhakika wa ulazima, ma yumnahu fa'iluhu, ulazima ambao yule mtendaji wake anasifiwa sana na Mwenyezi Mungu kwamba mja huyu anapoingia katika ibada ya swala basi anakuwa yuko vingine kabisa tofauti akiwa yuko ndani, yuko nje ya ibada hiyo. Bal haqiqatul wajibi, bali uhakika wa lazima, ma yumnahu fa'iluhu, lazima ambao atakayofanya anasifiwa na anapewa pongezi na Mola wake. Wa yudhammu tarikuhu, na alouacha wajibu huo analaumiwa sana na kusema vibaya na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa kaunuhu, na namna yake wajibu huo, yudhammu, Kwamba analaumiwa kabisa mtu ambaye atauacha wajibu huo kwenye ibada ya sala. Jambo hilo kwa hakika la yastalzimu, halilazimishi kabisa kabisa, lawama hizo hazilazimishi anna salatahu batilatun, kwamba sala yake ni batil, haifai. Kama vile mtu akiwa anaswali anatakiwa atupe macho yake sehemu ambayo anasujudu, hatimaye akawa anaangalia kwenye ukuta, mara anaangalia kulia, mara anaangalia kusoto. Haya mambo kwa hakika analaumiwa sana na Mwenyezi Mungu, na inafika wakati anamwambia kabisa kabisa mja wake, mja wangu, ahunaka khairun minni, kwa nini ukatupa macho yako kwenye ukuta? Kwa nini ukatupa macho yako kulia? Kwa nini ukatupa macho yako kusoto, ilhali ya kuwa unaswali? Wakati mwingine mtu anaswali, unapita kuangalia namna hii, huko anaswali, yumo ndani ya ibada ya swala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia ahunaka khairun minni, umetupa macho yako kwenye ukuta mja, hivi yuko aliye bora zaidi kumwangalia kuliko mimi? Hata macho yako ukaona uyapeleke huko? Basi kwa hakika mambo haya la yastalzimu, hailazimishi, ingawa analaumiwa mtu kwa kuyafanya hayo, lakini la yastalzimu, hailazimishi kabisa lawama hizo, anna salatahu batilatun, kwamba sala yake hiyo ni batil, imeondoka moja kwa moja, anapunguziwa katika baadhi ya mambo ya ujira. Ndio utakuta watu mnasali pamoja, lakini wengine wanakuwa na daraja kubwa kabisa. Mtu anaondoka na sifuri, au mwingine anaondoka na moja, mwingine anaondoka na daraja 27, malipo kapewa. Ndiyo maana utaona inamkataza kabisa na mambo machafu na mambo maovu, kwa sababu hata alipoondoka ameondoka na 100% ndani ya ibada ya sala. Yule anaondoka na sifuri ndo utamuona akishaondoka pale kwenye keramu, ndo utamuona akishaondoka pale kwenye ibada ya swala, anaenda kwenye mabao, anaenda kwenye karata, bali anaenda kutumia muda wake mwingi anaangalia vilabu vya mipira, leo nani atakuwa mshindi. Na wakati mwingine kipindi cha swala kitamtoka kabisa, huku akiwa ni mtegemewa pengine wa jamii. Basi vitu hivi kwa hakika la yastalzimu nukta hii, kukosekana baadhi ya mambo ya lazima kuyafanya mtu ndani ya ibada ya sala hayalazimishi, ingawa analaumiwa, lakini halazimishi kabisa anna salatahu batilatun, kwamba sala yake ni batil, haifai kabisa. Kwa hivyo tunatakiwa tunapokuwa mbele ya Mola wetu tujue hatuko kwenye majiti wala kwenye makaburi wala kwenye mibuyu, tuko mbele ya mfalme ambaye yunzilu al-matara, anateremsha mvua kuwa neemesha wanadamu, na hakuna mwenye kupinga hilo. Wakati mwingine anachafua chafua kabisa safari za watu, watu wanakuwa wanalaumu kabisa kabisa, mvua leo imetukabasa, hapati mtu kutoka kwenda kutafuta riski. Fanya kama una uwezo wa kuweza kuamua, mbona hufanyi sasa? Basi mwenye kuyafanya haya, unaposimama mbele yake, kwa hakika hisia zote, mawazo yote ziwe ziko kwake yeye, ndo utapata malipo kamili. Ndio maana al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala amezungumza katika kitabu Sharh 40 an-Nawawi, alipokisha kitabu chake alichocherehesha hicho, mna mambo mle amezungumza ibada, mtu ibada anayoifanya aweza akaifanya kuwa ni ada, wala asilipwe chochote. Na ada yake mtu anaweza akafanya mtindo fulani ikawa ni ibada, akamlipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona Waislamu wengi wanaingia katika ibada ya sala pengine au ya funga kihada, kikawaida, si kwamba wanaingia kutafuta radhi za Mola wao, si kwamba wanaingia kwamba Mwenyezi Mungu anamwogopa sana.
Hapana, wanaingia wengi wao ndio hivyo hivyo, kwamba watu waseme tu fulani anaswali, fulani hivi. Tunaondoka katika mlango huo, tunaingia katika mlango mwingine ambao unazungumzia wala tajibu, na wala ibada ya sala haitakuwa lazima kabisa jambo hilo kulitekeleza ala ghairi mukallafin, kwa mtu ambaye bado Mwenyezi Mungu hajampa majukumu, hajakuwa na uwezo wa kuweza kupambanua kwamba hili baya hili jema, hajafikiria umri wa kubale. Lakini inafaa kabisa kuzoweshwa, kulelewa katika mambo ya ibada. Ama upande wa swala, mambo ya hukumu inakuwa la tajibu alaihi, inakuwa mambo hayo kwa hakika sio lazima kwake. Watasqutu, na jambo la ibada ya swala linaondoka majukumu yake, kwamba hatashtakiwa na Mola wake, kwa nini hukuswali wewe? Nilikupa amri zangu, miongoni mwazo ni ibada ya swala, kwa nini hukuswali? Hatakiwi mtu ambaye ajaza anil isharati, ameshindwa hata kuashiria akiwa yumo ndani ya ibada ya swala, ile kuashiria hawezi, anaumwa sana, taabani sana, pale alipo sasa ashaona, ashaanza kuyaona yakupwa na kujaa, na pengine kipofu cheupe kichaanza kumtoka sasa. Basi mtu kama huyu tasqutu, jambo hilo, jukumu la ibada ya sala linaondoka kwake, haisabiwi iwapo hatolifanya kwa muda ule. Tasqutu amman, na inaanguka sala hiyo, inakuwa haisabiwi mtu, hakuhukumiwi mtu kwa yule ambaye ajaza anil isharati, ameshindwa kabisa hata kuashiria, ni mgonjwa sana kabisa. Wa amman, na pia jambo hilo la jukumu la ibada ya sala hatoadhibiwa kwa kule kuliacha kwake yule ambaye ughmiya alaihi, amekuwa akili yake haipo, amekuwa na mawazo fulani mpaka akili ikaondoka, au pengine amekuwa na maradhi ya wasiwasi, shetani ameingia katika mwili wake anamsumbua, akili akaipoteza, akili akaisafirisha, wakati mwingine anavua nguo mbele za wanaume au mbele za wanawake wenziwe, ikiwa ni mwanamke au ikiwa ni mwanamume, anafungwa kitanzi kabisa, anafungwa kwenye magunzo. Inafika wakati mwanadamu anakuwa hivyo, shetani akashaitawala akili, akashaingia kwenye mwili wa binadamu, akili yote kabisa anaisafirisha. Kwa hiyo mtu kama huyo anakuwa la yuhkamu alaihi, hahukumiwi kabisa kabisa katika jambo la ibada ya sala, hata waktiha, mpaka kwenye wakati wake huo. Wayusalli almaridu, na mgonjwa ataswali. Wayusalli almaridu, na mgonjwa ataswali qaiman, huku akiwa amesimama. Thumma qa'idan, na ikiwa hawezi kabisa takaa kitako. Sheria Mwenyezi Mungu la yukallifuhu ahadan biibadatihi, hamlazimishi yoyote katika viumbe wake kwamba ametoa amri ya kwamba abudiwe, kwamba tena kila kitu iwe ni lazima, hata kama mtu yuko taabani sana. Hapana, Mwenyezi Mungu hafanyi hivyo, kwa sababu ni viumbe wake wanajua vizuri kabisa, na yeye ndio aloleta sheria na ndio alowaumba, alowapelekea madhaifu. Kwa hivyo mtu akiwa mgonjwa, yusalli qa'iman, atasali ikiwa na uwezo, atasali akiwa amesimama, au qa'idan, au akiwa amekaa kitako. Thumma ala jambi, au ikiwa hata kukaa kitako hawezi, atalala mtu kwa ubavu wake, basi atakuwa anafanya ibada ndani ya wakati huo. Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam Nawawi ametoa mchango kuhusiana na suala la mtu ambaye ameshindwa kabisa kabisa kuashiria kutokana na maradhi aliyonayo, mgonjwa taabani sana. Ajiza anil isharati birasi, ameshindwa kabisa kabisa kuashiria hata kwa kichwa hawezi, au bitarfihi, au hata kama kwa kope zake anashindwa kabisa kuashiria.
Jambo hilo wajaba alaihi, itakuwa ni lazima kwake yeye bilimai, kuashiria kabisa, bitarfi, kwa kope. Ikiwa atakuwa hawezi hivyo, ajara af'ala salati, atavipitisha vile vitendo vya sala ala qalbihi, kwenye moyo wake. Ajue tu kwamba sasa hivi niko kwenye rukuu, sasa hivi niko kwenye sijda, sasa hivi niko kwenye sehemu gani. Awe mwenyewe anaashiria kwenye moyo wake, anavipitisha vitendo vyake vya ibada ya sala ndani ya moyo wake. Ikiwa mkono hauinuki, macho hayapepesi kabisa, akili ipo, basi anatakiwa yeye apitishe vitendo vyake katika moyo wake, kila sehemu ya nukta katika ibada ya sala apitishe kwenye moyo wake. Tayib, tuangalie kidogo Alhanabila, Alhanafia wao katika nukta hii, qalu, wao walisema idha qadara ala al-imai, mtu atakapokuwa anaumwa na akiwa na uwezo wa kuashiria bilaini, anaashiria tu ibada yake ya kusali ya sala, anaashiria kwa macho, mikono haiwezi, mguu hauwezi, mwili wote kabisa hajiwezi, isipokuwa macho, anaashiria kwa macho. Au alhajibi, au anaashiria kwa kope, au alqalbi, au anaashiria kwa moyo fakat, basi sakata anhu salatu, mtu huyu kwa hakika jukumu la swala limeanguka kwake yeye. Wala tasihu. Alhanafia wao mwenendo wao wanasema wala haisi kabisa bihadhihi alkayfiyya, kwa namna hii, sawaun kana yaqilu, awe sawasawa mtu ana akili zake timamu, lakini hawezi kabisa kuswali isipokuwa kuashiria tu. Wamesema wala tasihu, haifai kabisa, haisihi sala hiyo bihadhihi alkayfiyya, kwa namna hii, sawaun kana yaqilu, iwe sawasawa mtu ana akili zake timamu au la yaqilu, au akili hazipo, anakuwa mtu kabisa kabisa swala hiyo haifai. Wala yajibu alaihi qada'u, wala haina lazima kwake yeye baadaye alipe swala ambazo ameziacha baada ya kuweza, hakuna wajibu huo. Sasa tumwangalie Al-Imamu Al-Fauzani rahimahullahu ta'ala, yeye ametoa mchango vile vile. Fa idha lam yaqdiri almaridu, itakapokuwa mgonjwa hakuweza kabisa kabisa, an yusalli ala jambihi, kusali kwa kutumia ubavu hawezi kabisa, tainu alayhi, ataomba msaada asaidiwe, an yusalla ala dhahrihi, ataomba msaada kabisa wa kusali, atasali kwa kutumia mgongo wake. Watakunu rijlahu, na itakuwa miguu yake kabisa kabisa, ila alqiblati, si kwamba kwa kuwa umelala ubavu halafu kichwa chake akiweke upande wa linakozama jua huku magharibi, na miguu yake aiweke upande huu wa mashariki linakotokea jua. Hapana, anatakiwa miguu yake iwe ila alqiblati, ielekee kabisa kabisa upande wa kibla, maa alimkani, pamoja na kupatikana uwezo. Ikiwa haupo, basi salla haithu jaa, atasali vile ambavyo namna hali ilivyo. Wa idha salla almaridu qa'idan, na mgonjwa atakaposali hali ya kuwa amekaa kitako, wala yastati'u sujuda ala al-ardi, lakini hawezi kabisa kusujudu kwenye ardhi, au salla ala jambihi, au amesali kwa kutumia ubavu, Au ala dhahrihi kama sabaq, fa innahu yumiu, ataashiria yeye birasihi, kwa kutumia huyu kabisa yuko tofauti na madhhabi ya Alhanafia, amekwenda madhhabi mengine. Fa innahu yumiu, ataashiria birasihi, kwa kutumia kichwa chake, birukui, wakati ana rukuu, wasujudi, na hata wakati wa sijda. Wayaj'alu al-imaa, na ataifanya ile kuashiria lisujudi kwa upande wa sijda, akhfadha min al-imai bilrukui, atakufanya kuashiria kwa sijda kuko chini zaidi kuliko kule kuashiria kwenye rukuu. Kwenye rukuu kunakuwa kuko juu kidogo, halafu akiingia kwenye sijda basi anainama kidogo vile vile, kuashiria kwake kunakuwa kuko chini kabisa. Tayib, wadalilu ala dhalika, dalili ya kufaa kwa sala namna hiyo, ma akhrajahu al-Bukhari, ni ile habari ambayo amesimulia na kuitoa al-Imam Bukhari wa ahlus sunan, na watu wa vitabu vya sunna vyote, Imam an-Nawawi, Imam Tirmidhi, Imam an-Nasai, Imam Ibn Majah, vitabu vyote vya sunna, min hadithi Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu. Hadithi hiyo amechukua kwa Imran ibn Husayn qala, sahaba huyo alisema, kanat bi bawasiru, kwangu mimi hakika nilikuwa nina ugonjwa mmoja mgumu mno, mzito mno, mkali mno. Fasaltu nabiy sallallahu alaihi wasallam, ugonjwa huu kwa hakika ulikuwa unanitesa sana, ilibidi ilifika wakati nikamuuliza mjumba Mwenyezi Mungu kuhusiana na ugonjwa huo wa bawasiri, mimi nina tatizo la bawasiri bana. Faqala, Mtume akanambia, salli qaiman, sali ukiwa umesimama, ukiwa na uwezo. Fa in lam tastati, kama utaweza kufanya hivyo, fasalli qa'idan, sali aliyekuwa umekaa kitako. Fa in lam tastati, ikiwa utaweza, fasalli ala jambik, sali kwa kutumia ubavu wako. Zada an-Nasai, Imamu an-Nasai yeye amezidisha, fa in lam tastati, ikiwa hutoweza pia vile vile amezidisha hadithi, famustalqiyan, utasali huku ukiwa umelala chali, umeelekea juu. Qala Allahu ta'ala, Imamu Al-Fauzani rahimahullahu ta'ala akatoa mchango wa kutumia tamko la Mwenyezi Mungu uthibitisho, akasema Mwenyezi Mungu amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake inaweza nafsi hiyo kuweza kufanya katika mambo ya ibada, hailazimishi. Kama wajadahu al-imamu, kama wajadahu al-imam ash-Shafi'iyya, kama ugonjwa huu ulivyompata al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala maridhia, na yeye alimkumba kabisa. Wa kana sababa mautihi, na ikawa ndiyo sababu ya imamu huyu ya kifo chake. Kana idha alqa darsa, imamu huyu pamoja na kwamba ni mgonjwa, lakini ana ugonjwa huo na ikawa ndio sababu ya kufa kwake, lakini alikuwa hakumali, alikuwa anaenda darasani vile vile. Anapoweka darasa, yamuddu rijlaihi, ananyoosha kabisa kabisa miguu yake. Wayabqa atharu dami, na inabakia alama ya damu ya ugonjwa huo wa bawasiri kwa Imamu Shafi'i. Fi makani alladhi jalasa, katika sehemu ambayo Imam Shafi'i amekaa kitako, na ikawa ndiyo sababu ya kifo chake imam huyo. Kwa hiyo huo ni ugonjwa ambao mgumu sana, ni tatizo sana kabisa, lakini hataki mtu kuacha ibada ya swala. Na huna katika sehemu hii yajibu tambihu. Sheikh Fauzani asema inafaa kabisa kabisa, ni lazima kuwazindua ala anna ma yafaluhu ba'd al-madda, kutokana na mambo ambayo wanafanya baadhi ya binadamu walio wagonjwa. Waman tajarra lahum amaliyati jarahia, na kwa wale ambao yamewapitikia wao mambo Ya amalia jarahia, kufanyia operation, wana majeraha. Na pia vile vile hawa nao Imamu Sheikh Fauzani anawazindua, faturukuna salata. Mara nyingi hawa wanakuwa wanaacha kabisa kabisa jambo la ibada ya sala. Wengine flu imemshika sawa sawa, kipindi cha baridi, basi ibada ya sala anaiachilia mbali, inakwenda zake kabisa. Akili anayo, anajisikia baridi, mgonjwa kidogo kabisa, ana flu, basi inafika wakati mtu anaiachilia mbali ibada ya sala. Faturukuna salata, utaona wanaacha ibada ya sala bihujjati, kwa madai annahum la yaqdiruna, wao kwamba hawawezi, ala adai salati bisifatin kamilatin, kuitekeleza sala kwa namna yake iliyo kamili ya kuinuka na kukaa kitako na kurukuu, hawana uwezo huo. Kwa hivyo huona kabisa jambo hilo waliachilie mbali. Au la yaqdiruna ala alwudui, au wengine inakuwa hawana uwezo kabisa wa kutia udhu, inakuwa maji yanasumbua, maji yako baridi, na akapeleka usoni maji, flu ndo kabisa inazidi. Basi au la yaqdiruna ala alwudui, au hawawezi kabisa jambo la udhu, au lianna malabisahum najisatun, kwa sababu mavazi yao walioyavaa yana najisi, yana uchafu, kwa hivyo wanashindwa kabisa kabisa kutekeleza ibada ya swala kwa kuleta sababu hizo, au ghairi dhalika min al-a'dhar. Wa hadha khata'un kabiru, na hili ni kosa kubwa. Lianna almuslima la yajuzu lahu, kwa sababu muislam haifai kwake yeye taraka salati, kuacha jambo la ibada ya sala, idha ajiza an ba'di shurutiha, atakaposhindwa kutekeleza baadhi ya masharti ya ibada ya sala, au arkaniha, au akashindwa kutekeleza baadhi ya nguzo zake, wa wajibatiha, na nyajibu vile vile za ibada hiyo ya sala. Bal yusalliha, lakini anachotakiwa aisali ibada hiyo ya sala ala hasbi halihi, kwa mujibu wa hali yake atakayokuwa nayo. Maji ikiwa nakusumbua, mchanga haupo, upo kitandani, unaweza ukapiga hata ukuta kama utakuwa na uwezo, hata ukuta kabisa ukaweza kutayammam. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, fattaqullaha, muogopeni Allahu, mastata'tum, kwa hali ambayo mnaweza nyinyi namna kumwogopa kwake. Wa ba'dhu almarda, na baadhi ya wagonjwa, yakulu, hafika wakati akasema, idha shufitu, mimi nitakapoponyeshwa nikapata upovu, qadaitu salawati allati taraktuha, ntalipa swala zote ambazo mimi nimeziacha. Na wako baadhi ya Waislamu wako hivyo. Wa hadha jahlun minhum, na huu ni ujinga ambao kutoka kwao, au tasahulu, au kufanya uvivu kwa maksudi. Fasalatu tusalla fi waqtiha, sala kwa hakika inasaliwa wakati wake, hasba al-imkani, kwa namna ya vile ambavyo inawezekana. Wala yajuzu ta'khiruha an waqtiha, na wala haifai kabisa kabisa kuiacha sala hiyo ukaitoa katika wakati wake. Kwa hivyo kwa yule ambaye ameshindwa kabisa kusimama, taskutu, inakuwa inaanguka kabisa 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 kwake yeye, na pia atakayeshindwa kuashiria inaanguka ibada ya sala kwake yeye, na atakayeondolewa akili yake pia vile vile, basi jambo hilo kwa hakika hukumu hiyo inakuwa inaanguka. Tunaingia katika mlango mwingine ambao unazungumzia salatu at-tatawwu'i, sala za sunna, baada ya mtu kufanya swala zake za lazima ambazo amewajibishwa na Mola wake azitekeleze, Kuna nyingine za ziada inakuwa ni kabla na nyingine zinakuwa baada ya swala ambayo lazima aliopewa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Wahia, na hizo swala yenyewe za sunna, arba'u, ziko nne, rakaa nne kabla dhuhuri. Hizi zinaswaliwa kabla kuswaliwa swala ya dhuhuri, anapata mtu rakaa nne za sunna, tofauti kabisa hizo na tahiyatul masjid. Wa arba'un, na kuna swala nyingine nne, rakaa nne, baadahu, baada ya mtu kumaliza swala hiyo ya dhuhuri. Wa arba'un, na kuna rakaa nne pia vile vile zinaswaliwa kabla al-asri. Hizi kwa hakika zinaswaliwa kabla watu ya kuswali swala al-asiri ya saa 10 ile. Wa rakaatani, na rakaa mbili zinaswaliwa baada al-maghribi, baada ya swala ya magharibi. Ikiwa nafasi unayo, usikubali kabisa kabisa vitu kama hivi vikakupita, kwa sababu ndiyo vitu ambavyo vinampandisha mtu daraja. Anafika wakati mpaka anapendwa na Mola wake, bitaqarrubihi bin nawafil, kwa kule kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada za sunna. Warakatani, na rakaa mbili zinaswaliwa za sunna baada al-ishai, baada ya watu kumaliza swala ya isha. Sio baada ya kumaliza, hata kama una kazi nje, mbio kubwa unaenda kukaa kwenye maskani kumalizia sehemu ya mipira iliyobakia, sehemu ya pili, unataka ujue na nani mshindi. Unatoka kabisa, unaacha jambo la rakaa mbili ambalo litakusaidia, unaliacha hilo, unaenda kupumbaa kule. Tayib. Wa rakaatani qabla alfajri, na rakaa mbili zinasaliwa kabla mtu hajaingia katika ibada ya swala ya alfajiri, na hizo ni khairun min ad-dunya wama fiha. Rakaa mbili hizo kwa hakika ni bora zaidi mtu akibahatika kuzipata kuliko dunia na vilivyomo, basi anakuwa mtu siku hiyo tajiri mno. Wa salatu duha, na sala ya duha ambayo inaswaliwa hii baada ya jua kupanda kidogo, na malipo yake kwa hakika ni malipo makubwa mno mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kwa hakika mna faida nyingi, ndani yake mtu anapandishwa daraja kubwa kubwa kwa sababu ya swala ya duha, na Mtume alikuwa haiachi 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 kabisa. Wa salatu llaili, na pia kuna swala nyingine ambazo hizo ni swala za usiku za sunna. Wa aktharuha, kuhusu swala za usiku wingi wake swala hizo 13 rak'atan, ni rakaa 13. Yutiru fi akhiriha, atafanya witiri mwisho wa ibada yake hiyo sala, birakaatin, kwa rakaa moja. Anaswali 12, halafu baadaye anakuja kumalizia kufungia ibada yake ya swala ya sunna usiku rakaa moja. Wa tahiyatul masjid, na pia heshima maalum ya msikiti, anapoingia mtu asisimame tu au asikae kitako tu, anatakiwa mtu atoe tahiyya maalum, kwa sababu hii siyo maskani, ni nyumba maalum, ni Baitullahi alkarim, ni nyumba ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ameamrisha ndani yake litajwe jina lake, na pia ameamrisha kwamba yatukuzwe majumba yake. Miongoni mwa kutukuzwa na kupewa heshima tahiyatul masjidi, pale anapoingia mtu ndani ya msikiti akatoa tahiyya maalum, heshima maalum, akasali rakaa mbili, halafu tena ndo akakaa kitako akafanya mambo yake mengine. Walistikharatu, na pia kumtaka Allahu subhanahu wa ta'ala kheri ya jambo lako ambalo unataka kulifanya kabla kulifanya. Na istikhara ni halatun, ni hali fulani yataaradu fiha ash-shakhsu, anaingia katika hali hiyo mtu Anaingia mtu katika hali hiyo likhtiyari baina amraini, kwa kuchagua kati ya mambo mawili, lipi ambalo na kheri naye zaidi. Kwa hivyo anamshauri Mwenyezi Mungu kwanza, anasali rakaa mbili na kumsoma dua maalum alofundishwa na mtume wake: ewe Allah, ikiwa jambo hili lina kheri na mimi dunia na akhera, na kuomba Mola wangu niupe uwezo wa kulipata kabisa jambo hili. Na ukihisi kwamba jambo hili mwanamke huyu ukiona kwamba Mola wangu ni shari kwangu, hata kama yuko mzuri kabisa, ni mrembo kabisa, kila kitu naam ametimia, ikiwa ni shari kwangu, ya Rabbi, nakuomba uniepushie mbali na jambo hili, wala simkumbuke katika nafsi yangu. Naam. Na ukishamtaka ushauri Mwenyezi Mungu katika jambo hilo, isiwe tena nafsi yako imeganda kule, ukaja ukaona mimi ndo nafsi yangu ishaganda, utakuja kupata madhara makubwa. Kumtaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala ushauri katika mambo yake katika sala hiyo, ukubali lile ambalo atalo kuamulia. Pengine umeona pahala mabinti wawili, umemtaka Mwenyezi Mungu ushauri, lakini nafsi yako bado imebezi sehemu fulani. Ukaona tena Mwenyezi Mungu akakuelekeza upande mwingine, ukaona mimi bana, kwa hakika nilikuwa nahitaji sehemu fulani, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, ukaona ngoja nijaribu tena, au sikuridhika na hilo, utakula hasara. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu lazima anakuwa anakuonyesha alama zake, pengine kwenye usingizi. Baada ya kumtaka Mwenyezi Mungu ushauri, anakuonyesha ndani ya usingizi habari yake ya tokeo ambalo uliomuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala, au anakupa alama nyingine vile vile ya kuwa Mwenyezi Mungu kukikunjua kifua chako kikawa hakina sononeko lolote lile. Hiyo ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusha kupokea katika sikhara yako ushauri uliompa, basi Mwenyezi Mungu anakikunjua kifua chako katika mambo hayo. Warakatani, na raka mbili za sunna zinaswaliwa baada kulli adhanin wa iqamati, kati ya kila adhana pale katikati na iqama pale katikati pale yake kuna raka mbili, hizo ni za sunna, zatakiwa pia ziswaliwe kwa yule ambaye atakuwa na uwezo huo. Ukiangalia nambari moja, tupa mtazamo chini, ama mashru'iyatu rak'ataini, ama jambo la kuwekewa sheria rakaa mbili baada adhani, baada ya tangazo maalum la tauhidi kutangazwa Allahu subhanahu wa ta'ala aliyeumba na kueleza tauhidi humo, wa iqamati, na pia iqama. Fali hadithi, sababu ya kuwekewa sheria hiyo, kuna matamshi maalum yaliyotoka kwenye kinywa cha dhahabu ambacho hakitamki maneno ovyo, hakitamki porojo. Maneno yake kwa hakika ni faida ya ulimwengu mzima. Maneno yake kwa hakika kinywa hicho yatapotoka, wanafaidika walimwengu wote, wanafaidika wanyama wote kwa hakika. Baina kulli adhanin, Mtume kasema kati ya kila adhana, baina kulli adhanaini, kati ya kila adhana mbili, salatun, katikati yake pale kunahitajika watu wapate rakaa mbili maalum. Qala dhalika, amesema jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati ya kila adhana mbili salatun, kunahitajika watu Waislamu wafanye ibada maalum ya kuswali, kufanya mawasiliano na Mola wao. Amezungumza hayo thalatha maratin, mara tatu, baina kulli adhanin bal baina kulli adhanaini salatun. Amesema hayo kwa hakika mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara tatu. Thumma qala, kisha katika kuendelea mbele kwenye mazungumzo hayo akasema, liman shaa, lakin, kwa yule ambaye atakaye. Wa huwa hadithun sahihu, na haya masimulizi haya kutoka kwa mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala ni sahihi. Huwa almuradu bil adhanaini, na makusudio adhana mbili, al adhanu wal iqama, ni adhana na iqama, ndiyo makusudio ya mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala adhanaini. Taghliban, aghlabu yake mara nyingi inakuwa hivyo, kal qamaraini, kama Sheikh Shawkani anasema kama miezi miwili. Waarabu wanapozungumza alqamaraini wanakusudia nini na nini? Wanakusudia mwezi na jua. Wal umaraini, na wanapozungumza umaraini wanamkusudia Abu Bakar na Umar. Tayib, babu salatul jamaati, mlango unaozungumzia sala ya jamaa. Wa hiya min akadi sunani, na sala ya jamaa ni katika sunna ambazo zimetuliwa mkazo na mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa tanaqidu bithnaini, na sala ya jamaa inafungika kwa watu wawili. Wa idha kathura, na wakati wa idha kathura aljam'u, na atakapokuwa wengi, kana thawabu akthar, malipo yake kwa hakika yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa leo insha Allah tutafikeni hapa, tutakuja kuanzia nukta hii darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'u. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.